Ya ndugu zangu wapendwa, ninawasalimu nyote katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Huu ni muda ule ambao tulikubaliana kwamba tutaongea neno kuhusu kwa nini Mungu kampenda Yakobo halafu akamkataa Esau. Na hii imetokana na andiko ambalo limeletwa kwenye grupe kutoka kitabu cha Warumi sura yake ya 9, waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura yake ya 9, kuanzia mstari wa, huenda tuanzie mstari wa 10 ili tuelewe vizuri. Hapa Biblia inasema, wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye akiisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu, kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto, wala hawajatenda neno jema wala baya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye. Aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo, kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo, bali Esau nimemchukia. Tumesema au tuseme nini basi? Tuna udhalimu? Kuna udhalimu kwa Mungu? Hasha! Maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamhurumia yeye nimhurumiaye. Basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye, wala wa yule apigaye mbio, bali wa yule arehemuye, yaani Mungu. Hapa ndipo penye swali. Watu wanauliza, wanasema, sasa kwa nini Mungu alimkataa Esau akampenda Yakobo, na hawa wana wawili wa Isaka walikuwa bado hawajazaliwa? Mungu alisema maneno haya kutokana na kinywa cha nabii, Malaki. Ukisoma Malaki sura ya kwanza na kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, ufunuo wa neno la Bwana kwa Israeli kwa mkono wa Malaki. Nimewapenda ninyi, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema, umetupendaje? Je, Esau siye ndugu yake Yakobo? Asema Bwana. Ila nimempenda Yakobo, lakini Esau nimemchukia, na kuifanya milima yake kuwa ukiwa, na urithi wake nimewapa mbweha wa nyikani. Unasikia, haya ni maneno ambayo yalitabiriwa tangu wakati wa Malaki, kutokana na vile Mungu anajua mwisho wa neno kabla mwanzo haujakuwepo. Mungu alianza kuongea mambo ya wana wa Isaka, hawa wakina Yakobo na Esau. Mungu akaongea maneno yao, akasema, mimi nimempenda Yakobo, halafu nikamkataa ama nikamchukia Esau. Sasa watu wanajiuliza, kwa nini? Mbone watoto hawa walikuwa hawajazaliwa na Mungu tayari akaonyesha msimamo wake kwamba anampendelea fulani halafu anamkataa fulani. Kwa nini? Na hawajafanya dhambi yoyote, hawajajua kizuri na kibaya, hawajatenda jambo lolote ambalo linaweza kusababisha Mungu kumpenda huyu na kumchukia huyu. Jamani, hapa ni mafikiri ya kibinadamu. Ni kama vile tunamchukua Mungu halafu tunamgeuza mwanadamu. Unajua, mwanadamu anaona yale ambayo yaliyopo, lakini hawezi kuona yale yatakayokuwepo. Huyu ndiye mwanadamu, lakini Mungu yeye hujua mwisho wa neno kabla mwanzo haujakuwepo. Huyu ndiye Mungu. Sasa hapa tunakwenda kuona moja kwa moja mambo yaliyofanyika baadaye, baada ya watoto hawa kukua, mambo yaliyofanyika, halafu haya yakawa ndiyo sababu ya Mungu kusema maneno hayo. Na kwa kweli Mungu ni mwaminifu sana, tena yeye ni mwenye haki. Yeye hujua yote, hutambua yote na huweza yote. Na kama nilivyosema, Mungu aliona kabla hayajatendeka hayo mambo. Mungu aliona fulani atatenda hivi na fulani atatenda hivi. Moyo wa fulani utakuwa hivi na moyo wa fulani utakuwa hivi. Lakini si kwamba yeye ndiye amesababisha hiyo, lakini alijua tu, kwa maana yeye anajua mwisho wa neno kabla mwanzo haujakuwepo. Sasa tunakwenda kusoma, tuangalie kwa nini Mungu kamkataa Esau ama kamchukia Esau. Hapa sasa tunasoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 25. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 25, 25, halafu tunaanza mstari, hebu tuangalie, tuanzie mstari wa ngapi? Tuanzie mstari wa 29. Tunaanzia mstari wa 29 au 29. Unasema, Yakobo akapiga chakula cha dengu. Yakobo akapiga chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimwita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza uniuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Eti hivyo Esau akaidharau haki ya mzaliwa wa kwanza. Hizi ni habari ambazo mnazielewa sana, na kama mnavyojua katika Israeli mzaliwa wa kwanza ndiye ambaye alikuwa mrithi wa babaye. Kama mzazi alitafuta kufa ama kama mzazi angekufa, basi urithi ungekuwa kwa mtoto wa kwanza ama mzaliwa wa kwanza. Huyu ndiye ambaye alipasha kuwa na utawala. Huyu ndiye alipasha kuwa kiongozi wa ndugu zake. Yeye ndiye angekuwa mkuu kwa sababu yeye ni mzaliwa wa kwanza. Sasa Yakobo alijua, na mnajua walipozaliwa Biblia inasema ingawa Esau aliitwa mzaliwa wa kwanza, lakini wakati Rebeka alitafuta kuzaa, Biblia inasema mkono wa Yakobo ndio ukakuwa kama unatangulia, halafu wakautia alama kusema huyu ndiye mzaliwa wa kwanza. Lakini sasa mkono huo ukarudi na akazaliwa Esau, akaonekana kwamba ndiye amezaliwa wa kwanza na Yakobo akazaliwa baadaye, lakini akatoka akishikilia mguu wa mkubwa yake Esau. Akawa ameshikilia kisingino cha Esau. Basi hii ilikuwa ni alama ya kwamba huyu ingawa nakuja nyuma, lakini huyu ndiye atachukua baraka za mzaliwa wa kwanza. Hii ni habari pia ambayo mnaijua, habari mnaielewa hii. Na sasa tuangalie katika kitabu cha Waebrania ama waraka kwa Waebrania. Waraka kwa Waebrania sura yake ya 12. Waraka kwa Waebrania sura yake ya 12. Alafu tuone kabisa jinsi huyu Esau amekosea sana. Tunakwenda kusoma kuanzia mstari wa 16. Waebrania 12 mstari wa 16, Biblia inasema, Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau, aliyeuuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa aliitafuta sana kwa machozi. Biblia inasema huyu Esau kwa ajili ya chakula kidogo, chakula kimoja, mlo mmoja, chakula kimoja kinamfanya Esau auze urithi wake wa mzaliwa wa kwanza. Sasa huyu inaonekana kwamba hakumcha Mungu. Ndiyo maana mwandishi anaanza akisema asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau. Esau hakumcha Mungu kwa maana alikubali kumkana Mungu wake na urithi ambao alikuwa ameandaliwa na Mungu kama mzaliwa wa kwanza, halafu akauza chakula kidogo, chakula kimoja. Jamani, Biblia inasema ingawa Esau alitafuta jinsi ya kurudiwa na ule urithi wa kwanza ama ule uzaliwa wa kwanza, ingawa alitubu kwa machozi, lakini haikuwezekana, kwa maana alikuwa ameupoteza ule urithi, alikuwa amepoteza hizo baraka za mzaliwa wa kwanza. Sasa neno la Mungu linaonyesha wazi kwa nini Mungu kamkataa Esau. Unajua Mungu hafurahie mtu ambaye hayuko tayari kumwamini katika shida na katika mema. Mtu ambaye hawezi kumshuhudia Mungu katika nyakati za shida. Ndiyo maana kama Bwana anachagua leo watumishi wake, na kama alivyofanya kwa Daudi, ni kwa sababu alijua moyo wa Daudi. Akasema, nimemwona Daudi mtoto wa Yese ambaye moyo wake unanifurahisha. Ninaona mtu ambaye anaweza kutimiza yote nitakayomwagiza kufanya. Mtu ambaye hawezi kumkana Mungu kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya shida, kwa sababu ya matatizo yoyote yale. Sasa hapa tumeona sababu ambayo imeacha Mungu anamkataa. Mungu anachukia Esau kwa sababu huyu Esau alikuwa mubaya kabisa, yaani hakumcha Mungu. Na twende sasa tutazame jinsi Mungu akampenda Yakobo. Mungu alimpenda Yakobo, na tusome katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 27. Mwanzo sura ya 27 ama 27. Tuanzie mstari huo huo wa kwanza tu. Hapa Biblia inasema, ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akasema, angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Enenda sasa Kundini ukanitwalie wanambuzi wawili waliowema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo. Kisha utampelekea baba yako apate kula ili akubariki kabla ya kufa kwake. Yakobo akamwambia Rebeka mamaye, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika na mimi ni mtu laini. Labda baba yangu atanipapasa, nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana wala si baraka. Mamaye akamwambia, laana yako na iwe juu yangu, mwanangu, usikie sauti yangu tu, enenda ukaniletee mwana mbuzi. Akaenda akawatwaa, akamletea mamaye. Mamaye akafanya chakula kitamu namna ile aliyopenda babaye. Kisha Rebeka akatwaa mavazi mazuri ya Esau mwanawe mkubwa aliyokuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanawe mdogo. Na ngozi za mwanambuzi akamvika mikononi na katika ulaini wa shingo yake. Naye akampa Yakobo mwanawe mikononi mwake hicho chakula kitamu na mkate aliyoufanya. Akaja kwa baba yake akasema, baba yangu. Akasema, mimi hapa, unani wewe mwanangu? Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza, nimefanya kama ulivyoniambia. Ondoka tafadhali, ukae kitako ule mawindo yangu, ili roho yako inibariki. Isaka akamuuliza mwanawe, imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu? Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali, ili nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiwe mwanangu Esau ama sio. Basi Yakobo akamwambia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau. Wala hakumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake yenye malaika. Basi akambariki. Akamuuliza, wewe ndiwe kweli mwanangu Esau? Akasema, ndimi. Akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki. Akamsogezea karibu, naye akala. Kisha akamletea mvinyo akanywa. Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilobariki Bwana. Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakayekulaani alaaniwe na atakayekubariki abarikiwe. Jamani, maneno haya pia mnayaelewa, mnajua maneno haya, na labda si mara ya kwanza unayasikiliza, lakini huenda haukuweza kuyaelewa kama ninavyotaka kuzungumzia sasa. Unajua, maneno haya ni kama fumbo, ni kama sijui unabii ama maneno haya ni kama tu mfano wa mambo halisi. Unajua hii ni historia, mambo haya yamefanyika kabisa, lakini sasa katika hali ya rohoni yanakuwa na maana mengine. Unaujua huyu Isaka tunaweza tukamlinganisha na Mungu.
Na huyu mzaliwa wa kwanza, huyu ambaye ni Esau, tunaweza tukamlinganisha na mtu ama mtoto yule ambaye ni muasi, ingawa au tumlinganishe basi na Israeli, kwa maana Israeli huyu ndiye alijulikana kama mtoto ama mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Lakini sasa kwa sababu ya kutokujali neema ya Mungu, kwa sababu ya kumheshimu Mungu ama kumcha Mungu, huyu Esau tunaona amekataa urithi, amekataa baraka, amekubali kuuza uzao wake, uzaliwa wake wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja tu. Lakini Yakobo, mtoto ambaye alijua siri ya baraka ya mzazi, huyu kabisa aliweza kunyenyekea na kutafuta kwa njia yoyote ile jinsi ya kubarikiwa na babaye ama kubarikiwa na Mungu. Sasa wakati baba yake huyu Isaka alipokuwa amepofuka macho, anakuwa mzee kabisa, hajiwezi tena, akaona kwamba siku zake zinakaribia za kufa, akamwambia mtoto wake mzaliwa wa kwanza, eti mwanangu, nenda ukanitafutie mawindo, alafu uje unipigie chakula kile kizuri nikifurahiacho, alafu nikubariki kabla sijakufa. Kumbe mama yake amesikia. Huyu mama yake Isaka, mama yake Esau na mama yake Yakobo, akawa amemsikia baba yake akimwambia mwanawe mzaliwa wa kwanza Esau eti aende akamletee chakula, amuindie mawindo, alafu ampigie chakula kile kizuri, alafu ambariki kabla hajakufa. Sasa Yakobo ambaye alikuwa yeye ni mtoto tu, akiwa nyumbani anategemea tu chakula kutoka kwa mamaye. Huyu alikuwa hapo na mama yake, akaona ni vema huyu mtoto ndiye abarikiwe. Sio lazima Esau apokee hizo baraka, bali huyu mtoto mdogo Yakobo ndiye anastahili hizi baraka. Na huyu mama akamwambia Yakobo eti nimesikia baba yako anakwenda kumbariki Yakobo, Esau mkubwa yako. Sasa wewe nenda katika zizi ukaniletea wana mbuzi wawili, alafu niwachinje, nikampigie baba yako chakula kile anachokipenda, alafu mpelekee wewe na akubariki. Mtoto aliposikia haya akatumia akili zake. Hapa sasa ni wewe na mimi. Unajua wakati mwingi tunashindwa kusikia sauti ya Roho Mtakatifu, halafu tunatafuta kuweka ama kuchanga akili zetu. Tunakuja na mawazo yetu, halafu sasa ikiwa hivi, halafu itafanyika hivi. Sasa hapo ni wewe unaongea. Huyu mama tunamlinganisha na Roho Mtakatifu anavyoongoza waamini. Basi mama yake akamwambia, mwanangu, usijiulize maswali mengi, ninajua baba yako mkubwa yako Esau kwa kweli ana mwili ambao una malaika ama una manyoa kwa Kiswahili iliyo laini ama Kiswahili chepesi ni mwili ulio na manyoa. Sasa wewe mwili wako ni laini. Hii ninajua kabisa. Hata sauti yenyewe hakika baba yako anaweza katambua kwamba ni Yakobo, lakini wewe ukinisikiliza tu na kutenda kama ninavyokuamuru, basi hii itageuka kuwa baraka kwako. Mtoto alijaribu kuwaza, akasema, lakini sasa mama. Mama yake akasema, hapana, usilete amo mafikiri yako. Wewe kubali tu. Mtoto akasema, sasa ikiwa baba yangu atanigusa na kunisikia mwili wangu ni laini na sauti yangu ni Yakobo, sasa hapa badala ya baraka si nitalaaniwa mama. Mama yake akamwambia, hapana, laana hiyo na iwe juu yangu. Hapa napapenda sana. Mama yake akamwambia, na hiyo laana iwe juu yangu mwanangu, usiogope. Kwa maana mimi ninajua ninachokifanya. Wewe nenda tu ukaniletea hao wana mbuzi. Akaleta wana mbuzi, mama yake akawachinja, akampigia baba yake Yakobo chakula, kwa maana huyu ndiye alikuwa anajua chakula ambacho kinamfurahisha bwana wake ama mume wake.
Kama vile Roho Mtakatifu anavyotuombea. Anavyotuombea, kwa maana yeye ndiye anajua kilicho moyoni mwa Mungu, anajua mapenzi ya Mungu ni nini. Alafu Roho Mtakatifu anatuombea. Sasa mama huyu naye alijua siri ya mume wake, akasema chakula kile kimpendezacho mume wangu ninakijua. Sasa wewe acha nikupigie, alafu umpelekee. Sasa mama yake alichukua ngozi ya hizo mbuzi akafunika mikono ya huyu mtoto wake Yakobo, na hata shingoni pia akaweka hiyo ngozi, ili kwamba Isaka mume wake akigusa asikie basi hayo manyoa ya mbuzi, afikiri kwamba ni Esau mtoto wake ama mzaliwa wake wa kwanza. Na ikawa hivi, mama yake akachukua pia kanzu ya Esau akamvika mwanawe Yakobo. Halafu akamwambia, nenda chukua chakula hiki mpelekee baba yako. Akikuuliza wewe ni nani, umwambie mimi Esau mzaliwa wako wa kwanza, nimekuletea chakula ule, halafu nibariki. Basi mama yake akamwambia, ukifanya hivi ninavyokuamuru we mtoto, utazipata hizo baraka za baba yako. Na usiogope, kwa maana ikiwa ni laana basi na iwe juu yangu, haitakupata wewe. Basi mtoto akaenda kama alivyosema mama yake. Alipofika mbele ya baba yake akamwambia, baba, amka ule, kwa maana nimekuletea chakula. Baba yake akasema, sasa wewe nani? Akasema, mimi Esau. Hapo sasa mtihani wa kwanza mtoto ameushinda. Akasema, mimi mwanao Esau. Sasa mbona unakuja haraka mwanangu? Akasema, Mungu wako amenipatia mawindo kwa haraka, alafu na mimi nakuja na chakula. Kweli? Sawa. Basi mwanangu, karibia. Karibia hapa ni kubariki. Akakaribia na chakula, akala, akasikia ni kitamu kweli, ni kile ambacho anafurahia. Lakini sasa mbona nasikia sauti ni ya Yakobo? Sasa basi karibia huko. Alipomgusa tu manyoya akasikia manyoya. Malaika kabisa huyu Esau. Lakini sauti Yakobo. Basi njoo nikubusu mwanangu. Akamkumbatia ili asikie harufu ya yule mtoto wake, kwa maana mama yake alijua atambusu halafu asikie harufu ya Esau, akawa amemuvika vazi la Esau. Haleluya! Jamani, wote waliobatizwa katika Kristo Yesu hao wamemvaa Kristo. Wagalatia 5 sijui mstari wa 27. Unajua jinsi Mungu ametengeneza njia ya wokovu wetu ni kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Hakuna mtu ambaye atakwenda kwa Baba isipokuwa kwa njia ya Yesu Kristo. Na hakuna ambaye Mungu atamkubali isipokuwa anakuja ni kwa jina la Yesu Kristo. Kama Yakobo alivyokuja katika jina la Esau, ndivyo alivyopokea baraka za Esau. Akawa amevaa vazi la Esau, halafu harufu ikasikilika ni ya Esau kabisa. Akavaa ngozi ya kondoo na ama ngozi ya mbuzi, na baba yake alipomgusa akasikia ni Esau kabisa. Unajua mwanambuzi ambaye amechinjwa ni Yesu Kristo mwenyewe kwa ajili ya ukombozi wetu. Wapendwa, hii ni habari ama ni kama hadithi tu, lakini ina maana makubwa sana katika hali ya rohoni. Sasa hiki ndicho kimemfanya Yakobo abarikiwe. Na kabla sijamalizia, unajua huyu Yakobo alikimbia, na alipokwenda kwa mjomba wake Labani akaoa mwanamke huko, na sio mmoja bali wawili, lakini akaja akiwa na watoto wake na wake zake na nini. Alipokuwa akirudi, hapa ninakwenda haraka ili nisikuchukue muda mrefu, kwa maana wewe mwenyewe unaweza soma katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 32. Hapo unaweza kupata habari za huyu Yakobo aliporudi kutoka kwa mjomba wake, anatafuta kurudi sasa nyumbani. Biblia inasema wakati fulani alikaa mahali pake mwenyewe, halafu akaja mtu akashindana naye. Jamani, Akaja mtu akashindana naye. Unajua katika maisha kuna vitu vingi ambavyo tunakutana navyo, vingine hatuvitambui, lakini baadaye tunakuja kugundua.
Mfano ni kama Ibrahimu alipopokea wa malaika watatu, aliona watu watatu akawapokea kama wageni tu, hakujua ni wakina nani, lakini kumbe walikuwa ni malaika, na katikati yao kulikuwa mmoja ambaye anaitwa Bwana. Unaona, alipokea wageni bila kujua kwamba anapokea Mungu, anapokea malaika. Na sisi katika maisha huwa tunakutana na mambo mbalimbali, lakini hatujui ni kitu gani kinafanyika katika ulimwengu wa roho. Tunazipokea baraka, hatujui zinatokana na nini. Kumbe ni jambo fulani tumetenda pasipo kujua, kwa sababu tu ya moyo na uongozi wa Roho Mtakatifu, alafu tunajikuta katika baraka. Sasa huyu Yakobo naye Biblia inasema Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye, Akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuache usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini unaniuliza? Kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hapa unaona kwamba mtoto Yakobo, huyu mtu wa Mungu ambaye alijua thamani ya baraka za Mungu, huyu alizitafuta tangu utoto, tangu tumboni mwa mama yake. Alikuwa na moyo wa kutaka kubarikiwa na Mungu. Ndio maana Mungu kampenda. Mungu kampenda kuliko ndugu yake Esau. Na hii imetabiriwa tangu watoto hawajazaliwa. Jamani, naona naongea mengi, lakini nafikiri yanaeleweka kwa nini Mungu kampenda Yakobo halafu akamchukia Esau. Ndugu yangu mpendwa, ninataka nimalizie hapa ili nisikuchukue muda sana, kwa maana unaweza kuwa umeelewa. Ni mambo mengi ambayo tunaweza kuzungumza na kuleta mifano ya watu wengine, wakina hawa wakina Farao. Kwa nini Mungu kamchukia Farao? Kwa nini kamfanya moyo wake kuwa mgumu? Hii yote tunaweza kulinganisha na haya. Ni Mungu ambaye anajua siri ya moyo, anajua kila mtu na hali yake. Basi mbarikiwa wapendwa, ninaishia hapa kwa siku ya leo. Bwana atubariki pamoja.